Kajiado Kusini wamesherehekea ufugaji wa nyuki. Walijitokeza kwa wingi wakishirikiana na shirika moja la WWF, kwa mujibu wa msimamizi wa mbalimbali wakijumuika katika mji wa Kajiado na waziri wa kilimo Mithika Linturi ambaye alihudhuria hafla hiyo. Wakulima hao wakiongozwa na msimamizi wa WWF John Kioko wamesema kwamba wamechukua hatua ya kuhimiza jamii kuhusu umuhimu wa ufugaji wa nyuki.
Hii safari ya ufugaji wa nyuki ni safari ya kila mwananchi. Nyuki ni muhimu sana, na katika mwaka huu tunasherehekea uwepo wa vijana katika mambo ya ufugaji wa nyuki. Kama unafanya kazi ya biashara ya chakula, ujue kwamba 75% ya zile chakula tunauza hapa karibu sote zinazalishwa na nyuki.
Wa climate change imeathiri pakubwa sana, mifugo yetu imekufa, na tukifuga nyuki, nyuki yetu haina kazi ngumu. Yaani nyuki tukifuga haipati ile, haina changamoto mingi, kwa sababu inatakiwa kuwa pa mahali moja, tunaangalia ikiwa mahali moja. Pia asifi kama ng'ombe zetu. Ng'ombe zetu zimekufa, lakini nyuki imestahimili ukame, na hata kama itaenda kwa muda mfupi itarudi tu.
Tunahimiza wakulima wetu kwa sababu tumeona changamoto ambazo wamekuwa wakipitia wakati climate change imekuja imetu affect, mifugo wamekufa, lakini tunawahimiza wakulima wetu ni vizuri waweze kujiunga na kufuga ufugaji wa nyuki, hasa vijana. Kwa huu mwaka tunaangazia sana mambo ya vijana na wamama, na tungewaomba waweze kufanya hiyo kazi kwa maana si kazi ngumu na pia haihitaji mambo mingi.
Tuko siku ya furaha leo, sababu tunajua nyuki ndio inatupa chakula, matunda yote.
Dakika 29 zimekatika baada ya kutimu saa 5, na hivi sasa nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, lakini mtazamaji, kikubwa zaidi, kituo hiki cha TV47 kimeteuliwa kuwa kituo bora.